Kwingineko ni kwamba katika eneo la Masigiria, kaunti ya Kajiado, wakulima wamelazimika kuhamisha mifugo wao hadi Isinya katika juhudi za kuwaokoa kutokana na ukame ambao umelikumba eneo hilo. Mvua ya kipindi cha Oktoba, Novemba hadi Disemba inatarajiwa kuwa finyu mwaka huu, hali ambayo imeathiri pakubwa wakazi wa Kajiado na Kitui. Maelfu yao wanahangaika kupata maji safi, huku huduma za afya na hata chakula, huku dharura zaidi ikielekea kutokana na utapiamlo wa watoto hadi changamoto za usafi na hata hedhi miongoni mwa wasichana. Mwanahabari wetu Susan Waweru alizuru kaunti hizi na kuiandaa taarifa hii.
Katika kijiji cha Masigiria, athari za ukame zi wazi. Kwa mfano, mifugo hawa tuliowapata njiani wamedhoofika kwa kukondeana kama ng'onda. Walipozoea kukata kiu mbuzi hawa, sasa pamesalia tope. Zilizosalia hapa ni ishara tu kwamba pamewahi kuwa na maji. Walio na bahati ya kuyapata maji wanalazimika kusafiri masafa marefu. Mitungi migongoni mwa punda ndiyo mtindo sasa.
Hata kuwapikia watoto wadogo ni taabu. Utaweza kosa maji ya kumpikia. Ile maji kidogo unapata, afadhali umpigie mara moja kwa siku ndio upate maji ingine at least ya kumuoshea nguo, ya kumsafisha yeye, ndio at least msurvive.
Wakazi hapa wanategemea kisima hiki, lakini maji yake ni machafu, yamekolea kijani na wadudu. Wakazi wanasema ng'ombe wanapokunywa maji haya, wadudu hujipenyeza mdomoni na kusababisha kutokwa na damu na kufariki. Mwenyekiti wa eneo anasema hata watoto wanalazimika kunywa maji haya bila kuchemsha.
Tuko na cases ya hii maji sababu kuna watoto wawili kama wametumia hii maji wakapata hiyo tududu imeingia hapa, na hiyo tududu inaingia ikiwa kidogo, lakini ikifika hapa kwa mtu inakuwa kubwa. So unaweza kuta umekimbiza kabla hujafikisha mahali unafikisha hospitali around 60 kilometers ashafariki.
Njaa sasa ni ndugu, akiwa mbali sana ni jirani. Kina mama waliojifungua karibuni wanasema wanafarijika kwa mlo mmoja tu, uji wanaoandaa jioni, na uji ukikosekana basi hawana budi ila kulala njaa.
Njaa ni kubwa sana kwa mama wa hii nini, wanateseka sana wakizaa. Kabla mwingine anakaa miezi 2 hivi, anachukua mtoto kwa tumbo aende kutafuta chakula. Mtoto analia tu, hata analia hadi apewe maji.
Utapiamlo unabisha kila kuchao, kulia sio suluhu tena, na wanaozaliwa wanakaribishwa kwenye ulimwengu usio na huruma.
Mothers wana deliver underweight babies. So far hatujapokea any supplements za watoto, na hiyo inachangia sana. Unajua mtoto akiwa underweight ako prone to many infections, diseases.
Tuna advise wazazi wapee watoto lishe bora. Lakini tunakuta tu challenge kwamba kuna wale hawezi fikia pale malezi bora wanunulie watoto matunda na ile unga ya uji. Kwa hiyo tumekuwa na challenge sana, na tunajaribu kumanage hiyo malnutrition, lakini kwa saizi tuko chini sana.
Hospitali ziko mbali na barabara mbovu hufanya safari kuwa ngumu, na hata wakifika vifaa na wahudumu vinaadimika ajabu. Wengine wa akina mama hujifungulia nyumbani, na hata baada ya kujifungua mara nyingi hubaki bila kuoga kwa siku kadhaa kutokana na uhaba wa maji, hali inayowaweka wao na watoto wachanga kwenye hatari ya maambukizi.
Maji yenye hospitali inatumika ni hadi inyeshe, na kama haijanyesha hakuna maji kwa hapo.
Kwa maelfu ya wanawake hapa, kujifungua ni safari hatari kutoka kwa umbali wa hospitali, Barabara mbovu. Sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kusikia kilio chao, wakisema kuwa afya bora ni haki kwa kila Mkenya. Katika kaunti ya Kitui, mito iliyonyauka na visima vikavu inafanya wasichana kubadili hata mambo ya msingi ya kibinafsi. Wasichana wawili wanasema kipindi cha hedhi kinapowadia, wanalazimika kubeba dumu la ziada la maji kwa matumizi yao binafsi.
Afisa anabebanga mitungi tatu. Sasa naenda kuchota maji ya nyumbani. Nikifika nyumbani nachukua mitungi ingine mbili, moja nabeba na mgongo na 10 liters 10 liters na mkono, naenda kuchota yangu ya kutumia.
Na anaweka tu, hata anaweza ficha in case angeiona angetumia.
Katika kaunti hizi za Kajiado na Kitui, familia zinaendelea kupambana na hali hii, kutembea masafa marefu kutafuta maji machafu, kukabiliana na njaa, kujifungua katika mazingira hatari na kuhangaika kuokoa mifugo wao. Susan Waweru, NTV.